Nataka nikwambie kwamba kuna ishara kwenye maisha yako ya mahusiano zinaonyesha dhahiri shahiri kwamba ni muda sasa wa kuondoka na kuachilia jambo fulani kwenye maisha. Najua ni kweli ulimpenda, ulimjali, ulimthamini na ulimwona ni mtu ambaye hawezi au wewe huwezi ukaishi bila yeye. Mlifanya mambo mengi, mlipiga stori nyingi, lakini pia muda mwingine mlifanya mambo makubwa. Ni kweli kwa kipindi hicho yalikuwa ni mambo ya furaha, kwa kipindi hicho yalikuwa ni mambo ambayo kweli yalikupa furaha kuliko kawaida. Ulijiona dunia kama imekaa kwenye kiganja chako na ukatamani kila mtu aondoke hapa duniani na mbaki tu nyie wawili tu. Lakini pia ilifikia hatua ukaanza kutamani na kujenga picha kwamba kwa nini tusihame duniani tukaenda kwenye sayari nyingine? Kwa nini tusihame hapa duniani tukaenda kuanzisha makazi mengine hata polini tu ambako watu, wanyama, wadudu hawataweza kutufikia? Najua huwa kuna hatua hizo huwa unazipitia kwenye ulimwengu wa mapenzi, unavuta picha nzuri za kuvutia ambazo zinakutia nguvu, zinakupa uimara na kufanya uzidi kuwa wa thamani na kuzidi kuhisi kweli ya mimi nimezaliwa kupendwa. Lakini hayo mambo huwa yanakujaga yanageuka kadri siku zinavyokwenda, mnavyozidi kuzoeana, mnavyozidi kuzungumza kwa tofauti, mapenzi yanavyozidi kuondoka, lakini pia mnavyozidi kufikiana hatua kwamba mnaonana watu wa kawaida, hayo mapenzi, zile taswira, zile picha nzuri huwa zinakuja kupotea. Sasa inawezekana hayo yote yameshaondoka, mahaba yote yameshaondoka, mapenzi ya dhati yote yameshaondoka, imefikia hatua kwamba yes, huu ni muda tuachane. Na process inapofika kwamba ya kuachana, yani unakuta kila kumbukumbu nzuri zote zinaondoka, na muda mwingine unakuta kitu kilichokuja kuleta utofauti ni kitu kidogo sana ambacho kimekuja kufuta mambo mema yote. Ndio maana huwa kuna msemo mmoja unasema hivi kwamba kitu kimoja kibaya kina uwezo wa kufuta vitu 1000 vizuri, na haya mambo ndio huwa yanatokea kwenye mahusiano hadi watu wengi wanakuja kuachana. Sasa tuangalie, je, inapofikia hatua ya kumwachilia ni signs gani au ni ishara gani lazima uzizingatie, uzione? Ukiziona tu usije ukarudi nyuma au ukarudisha nyuma maamuzi yako. Kitu cha kwanza ni kila wakati, yani unajihisi mwenye hasira asiye na amani ukiwa na mpenzi wako. Ulishawahi kufikia hatua kwamba yani unahisi kujuta kwa kila kitu? Ukimwona tu unahisi hasira, ukimwona tu amani inakosa, ukimwona tu unahisi yani huyu ni shetani gani kaja kwenye maisha. Ilishafikia hatua ni mtu ambaye mlikuwa mnapendana mwanzoni, lakini jambo likaja likatokea hadi unamwona ni adui mkubwa kuliko mtu yeyote. Sasa ikifikia hatua hiyo, nakupa uhakika ni muda mwafaka wa kuachilia. Lakini cha pili, you don't feel like yourself. Yani ni kama mtu ambaye umeshajichukia kwa sababu ya mtu fulani. Hauna wivu juu ya mtu, hauna amani juu ya mtu, unapuuzwa. Muda mwingine yani hautunzwi, hauthaminiki, yani thamani yako tuseme imeshapotea. Lakini cha tatu, you are not giving away au you are giving away more than you receive. Niko na maana gani? Kadri unavyozidi kujitoa sana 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 kwenye mahusiano, unatengeneza mgogoro mkubwa kwenye maisha yako, unazidi kujipotezea ile thamani yako na kuzidi kuonekana kwamba wewe utakuwa ni victim na unabidi utoe. Sasa hichi ni kitu ambacho kitazidi kukufanya muda mwingine utamani mpenzi wako aendane we jinsi unavyohitaji, kwa sababu umewekeza sana. Itakufanya uzidi kulazimisha ung'ang'anize, kwa sababu umependa, umeinvest sana. Sasa unapopunguza kuinvest, ndio njia pekee ya kuweza kuokoa, lakini tofauti na hapo utazidi kuteswa, utazidi kuteseka. Lakini cha nne, you are and your partner keep score. Yani watu ambao hamwezi mkaelewana kwa namna yoyote. Yani mnazungumza, mna argue, lakini at the end of the day hamfikii mwafaka wa tatizo. Lakini cha tano, kwamba you suspect your partner is gaslighting you. Yani unahisi kwamba partner wako labda anatoka na watu wengine, anadanganya, anakusaliti, anafanya mambo ambayo sio mazuri kwako, au muda mwingine anaenda kinyume na wewe, au anakutesa, au Ana ku-inhold, yani ni kama amekumiliki na anakuendesha, au muda mwingine na anakushambulia, au muda mwingine amekukataa kwa namna yoyote. Sasa hii itakufanya usiweze kuwa na amani. Lakini cha sita, you make too many excuses. Yani ni mtu ambaye una excuse nyingi kuliko kawaida. Maisha ya hapo yakifikia hatua kama hizo, ina maana inakuwa ni ngumu sana yale mahusiano kuzidi kuendelea kustawi kwa yenye furaha, na utahisi kama kuna vitu unapungukiwa, vitu unakosa, ni vitu na vinakufanya usizidi kuwa wa thamani. Kwa hiyo ukishaona dalili kama hizo, ujue kwamba hapa sasa lazima nichukue hatua stahiki ili nisizidi kuteseka, kuumia na kuhangaika. Naitwa Kocha Johannes, nawapenda sana. I see you on the next lesson.